Zangu. Okay, kwa majina anaitwa Rashid Mwishere Saidi wa Mzange. Mimi ni mgombea katika jimbo la Ilala, mgombea yani mbunge mtarajiwa. Wananchi wa Ilala nawaahidi kabisa, iwapo kama mtanipa ridhaa, nitawafanyieni mema sana. Yale ambayo yameachwa na Mheshimiwa Zungu, mimi nitayamalizia vizuri mno, na tutafanya mengi mazuri iwapo tushirikiana vizuri tu, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo mimi ndo mbunge wenu wa Ilala mtarajiwa, sijawa mbunge. Na leo hii ndo nimerudisha fomu tarehe 25. Kwa raha zangu nimemaliza kila kitu, nasubiri tu kuapishwa siku ya siku ambaye nitakayekuwa mbunge. Ehe, habari ndo hiyo. Ndugu zangu, msiniache, mimi ndo mbunge wenu maskini. Maskini kwa maskini ndio tunawezana vizuri. Ni ngumu sana tajiri kupenya kwenye tundu la sindano. Asanteni sana. Mimi nimeona kwamba kwanza Ilala ni nyumbani, nizungumze kitu kama hicho, nyumbani ni Ilala. Nimezaliwa kule Kisarawe, lakini nyumbani hapa baba ana nyumba, shangazi ana nyumba na nimeishi sana hapa. Kwa hiyo la msingi kwamba kule kiukweli sijamkimbia Mheshimiwa Jafo. Yaani kule labda nimemwachia Mheshimiwa Jafo na yeye yani nafasi tu. Hasa bwana, asiwe na pilika pilika sana kwa sababu mimi ndio nilikuwa mpinzani wake mkubwa sana. Nikaona bora mwaka huu 2020 nirudi nyumbani Ilala. Unaona bwana? Kwa sababu hii ni maamuzi yangu mwenyewe, nimeamua kwamba kule nimwachia Jafo, huku mimi naendelea na mambo haya. Habari ndio hiyo. Ni sera tu. Sera safi, sera safi na kuweka mikakati sisi wenyewe mizuri, mikakati yetu iko vizuri tu. Unaona bwana. Kwa hiyo tuna uhakika jimbo la Ilala tunalichukua bila sababu. Uhakika tunao. Mikakati yetu iko sawa kabisa. Itawajiandae maendeleo. Kwa sababu la kwanza kabisa tumeangalia soko la Ilala. Soko la Ilala inabidi tujenge soko la kisasa, lile muhimu sana. Miaka nenda miaka rudi, soko liko vile vile. Kuku anachinjwa hapo hapo, si mbuzi anachinjwa hapo hapo, inakuwa ni problem. Alafu kadhalika vile soko sasa hivi limekuwa kama jalala, limekuwa kama vile dampo. Sio safi. Mauchafu hayatolewi kwa wakati. Kwa hiyo mimi nitashughulikia sana hilo. Halikadhalika vile na zile barabara za mitaa. Ilala ni kitovu cha Dar es Salaam. Huwezi kuingia Dar es Salaam bila kuiona kwanza Ilala. Umeona bwana? Huwezi kutoka airport bila kupita Ilala. Kwenda posta bila kupita Ilala. Kwa hiyo Ilala tunataka tuipe heshima yake kama ilivyokuwa zamani. Unaona bwana? Habari ndio hiyo. Hali kadhalika vile kuna mfereji mmoja mchafu sana pale Mchikichini, Ilala Mchikichini ka Tanzania Breweries. Ule mfereji miaka yote kila mbunge akiingia anauzungumzia, oh, nitausafisha, nitaujenga, lakini hamna chochote. Hata wewe Mheshimiwa Zungu alizungumzia hilo, lakini hamna chochote kilifanyika. Ni kero kubwa sana kwa wananchi wa Ilala. Kero kubwa sana. Lakini pindi mtanipo ridhaa tu nitapoingia hapa nitapoapishwa, la kwanza tutaanza na hilo. Kusafisha ule mfereji wa Ilala chini. Ilala, yani mkae tayari tu kunipokea mbunge wenu, msio na wasiwasi, mimi ndo mbunge wenu, mimi ndo maskini mwenzenu, narudia tena, tushikamane kwa pamoja, au sio bwana? Mpate mbunge kijana, mbunge mwenye mtazamo, kiongozi mshupavu, kiongozi ambaye bwana nina maadili yote, mwenye hekima na busara zangu. Tusije tukarudia tena makosa tukachagua watu wazee wazee wanakaa ofisini tu bila mpango wote, hawatembelei mitaa yao, hawatembelei vijana wako vipi. Kwa hiyo mimi kijana niko vizuri na tutatembeleana, nitaangalia kero zote, changamoto zote za Ilala, mimi nitazitatua vizuri tu. Nichagueni ndugu zangu, nipeni Ilala duniani, msijali.